Naitwa Agustino Anton Munuma, ni afisa wa ufuatiliaji na utoaji wa tathmini wa programu za taasisi ya HAKI ARDHI. HAKI ARDHI ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa tangu mwaka 1994 ikiwa na lengo kuu la kuhakikisha haki za ardhi kwa wazalishaji wadogo zinapatikana, na hii mojawapo ni kuhakikisha kwamba wakulima, wafugaji, waokota matunda, wavuvi, wachimbaji wadogo wadogo basi wanapata haki sawa kama makundi mengine katika umiliki wa ardhi. Moja ya lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunatoa uelewa wa kutosha katika jamii kupitia mafunzo na kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kuelewa haki zake na kuweza kuzipambania. Lengo ya HAKI ARDHI ni kutoa elimu kwa maana ili kujenga uelewa katika jamii juu ya masuala ya haki za ardhi kwa wazalishaji wadogo wadogo. Pili ni kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti za kutosha ili kuweza basi kubaini mapungufu ya kisera na kimfumo. HAKI ARDHI imefanikiwa sana katika nyanja mbalimbali. Moja, tumeweza kutoa elimu katika wilaya zisizopungua 15 na vijiji zaidi ya 100, ambapo tunaona elimu hii imesaidia watu kuweza kusimamia na kudai haki zao dhidi ya wawekezaji ambao hawafuati taratibu, dhidi ya wananchi wenye kutumia mbinu za fedha na siasa katika kufanya uharibifu na kuingilia haki za ardhi kwa wazalishaji. Lakini tunaona angalau kwa tumeweza kushawishi katika vijiji vyote tunavyofanya kazi, basi kuna kuundwa kwa mabaraza ya ardhi, na kitu ambacho ilikuwa ni kitu kinachohitajika sana kwa serikali ili kuhakikisha basi migogoro ya ardhi inatatuliwa kwa ipasavyo. Tumeweza pia kufanikiwa kutoa maoni kwa serikali namna gani inaweza ikaboresha sera na sheria za ardhi ili kuhakikisha basi mambo ya msingi ambayo yanahitajika kwa wananchi hususan wazalishaji wadogo wadogo yanazingatiwa na wanaweza kufanya vizuri katika hivyo. Na tunaweza kupitia ushauri wetu basi tunaona migogoro mingi imeweza kutatuliwa, migogoro ya vijiji kwa vijiji, migogoro hata inahusisha wilaya, lakini migogoro inahusisha mtu na mtu katika vijiji mbalimbali. Ni takriban ya watu watatu hadi wanne kwa siku wananufaika na wanatatuliwa migogoro yao katika wilaya tunazofanya kazi kwa kupitia elimu yetu. Sisi tunakaribisha watu wa aina zote, lakini tunafurahi sana tunapofanya kazi na wazalishaji wadogo wadogo, kwa maana ya wakulima wa namna zote, wafugaji, wavuvi, waokota matunda, wale wachimba madini wadogo wadogo, hao tunafanya nao kazi. Lakini hata vijana ambao wanaishi pembezoni mwa miji hata mjini, basi tunaweza tukakaa pamoja tukajadili kwa pamoja tukaelewa haki zetu na tukajua tusimame wapi tunapokuwa mbele ya vyombo vya mahakama, mbele ya vyombo vya sheria.